Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny. Sasa hivi naona mastaa wa kike wana data na midoli kuliko hata ma big boy.
Sijui inakuwa ni nini, si ni fashion eh?
Yani
Lakini huwa unafuatia mahistoria. Kuna mtu mmoja ashakununuliwa mdoli. Kuna mtu mmoja anatoa visa katika maisha ya mwanadamu. Kuna baba mmoja alimnunulia mdoli binti yake, akamletea nyumbani.
Sawa.
Ule mdoli ulikuwa ni wa maajabu. Kwa sababu ushasikia?
Sawa kabisa, sawa kabisa. Nishasikia.
Kwa hiyo maanake kama mdoli haya
Wapi wanatugeza? Wapi wanatugeza? Inawezekana kuna mtugeza hajasikia nimekatisha story na alikuwa ameshatega sikio.
Kwa ule mdoli ulikuwa na vitu vya ajabu, mara ulikuwa unabadilika, mara ushangaa umeweka hapa, umeweka labda chumbani, unakuta upo sebuleni umetulia. Umeona sasa, yani maanake ni mdoli, lakini kumbe unakuta kwa ndani kuna hata kuna jini, kuna nini.
Mazakazaka.
Kwa hiyo sometimes vitu hivi bana sio
Alafu watu wakaambiwaga kwamba muwe makini sana na midoli.
yeah, na mdoli yeah, sio vizuri sana. Japokuwa sasa kama mfano mdoli wa Zuchu likubwa kuliko hata yeye, analala hivi, analala kwenye mguu tu. Sasa lile usiku likibadilika likawa zombie.
Ile ni kitanda.
Ni kama likitanda. Kwa hiyo likibadilika usiku likawa zombie, yani sina kubeba, yani unajua vitu vingine ukuta mle ndani kuna jitu limetulia mle la hatari sana.
Lakini hata Fahyvanny ni mkubwa naye analala.
Ya Fahyvanny naye pia analala. Kwa hiyo sasa hivi ni
Yaani alianza Nandy. Nandy kalikuwa ni kadogo, Bindazi hapo ndo amepelea vibaya.
kadogo akafurahia, kanua 7,000 sijui kapita pita kule Kariakoo wapi, akutana nako Karume akasema hem nipe haka. Akampa kamdole ka 2,000 sijui akamletea mke wake.
Unaona matajiri.
Fahyma pia nani Paula alisema kwamba amemisi midoli, bibi yake anamletea midoli pamoja na chocolate.
Mdoli.
Kwa unaona sasa na Fahyma pia
Bibi yake alikuwa maua na chocolate.
na chocolate na nataka midoli, okay.
Anataka midoli sasa.
Nataka mdoli mkubwa naye pia sio kwamba nataka big teddy bear. Akasema da, mambo ni moto sana. Mastaa wa kike sasa hivi naona imekuwa ni fashion sasa midoli. Kuna kitu hapa labda kwenye hiyo midoli, labda amegundua njia nyingine. Ndio tu wataalamu wa mambo tukae tu ya hawataki labda hata kuolewa kabisa, wanataka wewe unajifariji kama huenda kuna siri gani midoli, Zuchu mdoli, Nandy mdoli, Fahyvanny, Paula na
Wamegundua njia nyingine nini? Zote wanaletwa na mabibi zao. Yaani hamna anayejinunulia.
mdoli. Da, hatari sana. Kila la heri
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Fahyvanny bwana ameweza kuposti akiwa anacheza na mdoli wake, alafu mtoto wake Jaidani ndo anayemchukua video.
video.
Tuangalie hapo.
Hi, do you like Mom?
Hi, this is my doll, my teddy bear.
And your teddy bear, and your teddy bear. And nobody's you.
Hello, my teddy. How are you?
I love you. You like your teddy too.
Mwah.
And he's your friend.
He's very big.
Yes, he's very big.
Ooh. Mm-hmm.
He's very big. That's good.
Okay, bye.
Hi, do you like Mom?
Hi, this is my doll, my teddy bear.
And your teddy bear, and your teddy bear. And nobody's you.
Hello, my teddy. How are you?
I love you. You like your teddy too.
Mwah.
And he's your friend.
He's very big.
Yes, he's very big.
Ooh. Mm-hmm.
He's very big. That's good.
Okay, bye.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona huyu dogo hajui Kiswahili.
Huwa wajui. Hata atajulia wapi? Watoto mastaa, hakuna mzembe.
Watoto wa mastaa wote
Yaani ukija kukutana yani ni hatari. Ndio maana nakwambia hawa kizazi ambacho hii kizazi hawa ambao watoto wa mastaa wote hawa, mtoto wa Rayvanny, mtoto wa Hamisa, watoto wa Mondi, watoto wa nani, wale wa mastaa wote.
wa heshima
Baadaye ndio wameshakuja kuwa watu wakubwa sasa, ndio wanasimama, itakuwa ni kutishiana tu. Wewe mna nini nyie? You have nothing. Yaani itakuwa kama Marekani, Tanzania kipindi hiko sasa watoto
Kwa sababu hata kwa sababu wote hawajui Kiswahili.
hakuna anayejua Kiswahili.
Maana yake taifa letu Kiswahili kinaenda kupotea.
Inaenda kupotea kabisa. Hakuna uzalendo.
Tukisha kufa sisi, nani atasikiza Kiswahili?
Nani sasa tena? Wanataka Umarekani mwingi sana. Sasa hivi kila mtoto tu, my daddy, no mother. Kina mtoto wa Hamisa, see mom, I miss you, you're my best mom in the world. Bado watoto kadogo lakini kana mambo, kanajua mambo mengi. Wakina Jaden, wanani yule Dylan haongei Kiswahili, ni yai tu, si nini. Sasa namna gani hapa jamani?
Tuelekea wapi? Na sio tu hao watoto mastaa, mpaka siku hizi mtaani huku nyumbani tuna wao ambao majirani ukuta wanaongea ongea, hey come hey, watoto wanaongea kizungu tu.
Hasa sehemu, hasa nyumba zenye geti.
Yeah, mtoto anatoka pale, bye mom, nini? Papa, papa tena. Dad, oh come on nigga. Nini tena hiki jamani? Sisi tunakuwa tunaongea, what this? Eh? Hmm? Come on nigga. What don't do? Tabidi na zile kidogo tu tuchanganye Kiingereza. Uone sisi huu mdoli kaitwa na nani?
Huu mdoli kaletewa na Rayvanny.
Kwa nini Rayvanny?
Kwa sababu mtoto wake yule ndo anayechukua ile video. Kwa manake Rayvanny ndo kaleta, akamgei mama na baba na mama na mtoto na zawadi ni ya mama.
Kwa hiyo unaweza kuwa Rayvanny.
Sasa mtoto akaambiwa bwana chukua na leo ni rekodi hapa.
Sawa sawa.
Unaweza kukuta aliyeshikilia kamera ni Rayvanny. Alafu katoto kako na Rayvanny pale kwa pembeni.
Kangetoa asili. Daddy no stop. Sasa hapo Rayvanny angekimbia. Angempiga kofi mtoto na unatoboa siri mimi nikuja kwa Fayma.
Ya, lakini
Ana furaha sana huyu binti huyu.
Fra anaonekana Fayma nayo sana.
Kama yani ameshashindwa, wanadai kama ameshashindwa kumove on, ameshindwa kufanya nini, lakini yeye anachokipata nyie hamwezi kukipata na hamjui anaenjoy kiasi gani maisha yake yeye. Japokuwa ni amesha, wanasema wengine oh, kutoka kuwa main chick mpaka kwenda kuwa side chick, maana yake umeshushwa kwa kiwango kikubwa sana.
Afu Fayma inaonekana ni mjasiriamali wa kimya kimya, chini kwa chini.
Ya yuko vizuri sana huyu mdada, ni hatari, ana mitikasi. Yaani mtu kumchukulia poa, lakini anaingizaga pesa mingi sana. Ana mikataba mingi na manini manini, anafanya nao kazi kama kawaida. Msimuone poa tu hivyo huyo mdada, yuko vizuri sana. Na siku hizi nakwambia tunatafuta wanawake ambao ni watu ambao wanaweza kupambana kwa ajili ya maisha ya kesho na kesho kutwa. Watu ambao wanapambana kupata mabegi, kupata pesa. Siku hizi tuangalie uzuri, tuangalie una nini tena cha ziada. Kwa Fayma pia anajituma, licha ya kuwa ni kazuri, karembo, lakini bado tena kanatafuta mitikasi, kanatafuta pesa kaweze kuishi vizuri maisha yake. Fahyvanny, Fayma, mrembo huyu.
Kweli bwana. Alafu nimejaribu nilikuwa hapa najaribu kupita pita huku hivi chini kwenye picha ambazo aliweza kuzipost hapa.
Okay.
Nikapita kwenye ama picha ambayo amejifunika uso na nini na hizi nguo nyeusi.
Lakini nja
Sasa ndio maana kweli watu wakasema kwamba bwana Fayma anavaa kuliko wadada wengi sana Tanzania.
kanajitahidi sana hapa Bongo Bongo, anakuja kana badilisha badilisha sana, kanakuja na fashion muonekano tofauti tofauti. Kwa ni kenyewe tu yani. Kwa ukivaa hivyo unapoteana.
Lakini ukivaa hivi maana yake unakuwa hauoni eti.
Hapo naona mbona Billnass ni muona amevaa na nani? Sijui kwa naona sio ilikuwaje. Walivaa Billnass na Nandy, maisha yalikuwa ni burudani kabisa. Labda hapo ni kama vile kwa juu pale inaonekana labda ni transparent na inaonyesha tunaona fe.
Haionyeshi. Yaani ni ya kupigia picha, ni kuvaa na kupiga picha na kumaliza na kuvua. Na kuvua na unaweza kuvua tu ya juu, lakini hizi zingine ukaendelea kuwa nazo.
Nguo zote au la juu lile. Hata au unapanda au kama unasafiri unavaa hivyo kwenye basi nini mwendo. Ukiambia vipi corona corona. Mbona umevaa hivi corona? Unaambia bana mimi najikinga.
Kwa sababu hapa hivi yani mwili wako wote umefunikwa.
Japokuwa unaweza ukashangaa ukakauka ukafa. Nguo zingine bana unajiua mwenyewe, unajiona hivi. Kwa nini uvae nguo za hivyo ili iweje? Okay?
Lakini ni kitu kizuri sana kuona madada wetu wanakuwa na furaha hata kama wanapitia magumu kiasi gani, lakini bado ni enjoy na bado furaha ipo.
Bado una enjoy
Hicho ndio kitu kizuri ambacho kinatakiwa kionekane kwa Watanzania wote.
kama kawaida. Kikubwa ni furaha. Sawa?
Bwana, si tusiongeaje sana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Ciao.